Naam, habari wakati huu mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo, karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Msomaji wako ni mimi Nelson Munema na katika lugha ya alama ni Ramla Jabu. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameanza ziara ya kikazi mkoani Tanga ambapo amezindua mradi wa hospitali ya kisasa ya halmashauri ya wilaya ya Handeni iliyojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 7, huku akieleza dhamira ya serikali ya kuendelea kuboresha sekta ya afya kwenye maeneo mbalimbali nchini. Mwanahabari wetu Ernest Mbezi ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na maelfu ya wakazi wa mkoa wa Tanga kwenye viwanja vya shule ya msingi Mkata Mashariki vilivyopo wilayani Handeni mara baada ya uzinduzi wa hospitali hiyo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema
Ni dhamira ya serikali kuwakinga wananchi wasipatwe na magonjwa, lakini ikitokea wanahitaji matibabu wapate huduma za uhakika ambazo ziko karibu nao. Ndio maana tumeendeleza ujenzi wa hospitali hii na kuleta vifaa tiba vya kisasa kabisa. Lakini mkuu wa mkoa amesema hapa kwamba hatukuishia hapa Handeni peke yake, kwa mkoa mzima tumejenga hospitali za wilaya tatu, vituo vya afya 15 na zahanati 74. Tumeleta ambulance 12, magari ya wagonjwa 12 na tumeleta mashine mbalimbali za kisasa. Tumeongeza watumishi wa afya wa halmashauri karibia 900 pamoja kufanya huduma za afya ziimarike hadi rufaa kwenda nje ya mkoa zimepungua.
Awali waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Mohamed Mchengerwa ameeleza umuhimu wa hospitali hiyo katika utoaji wa huduma za afya kwa wananchi, huku baadhi ya viongozi mkoani hapa wakieleza mafanikio ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani hapa.
Mheshimiwa Rais, naomba nikutaarifu hospitali hii kwa fedha ulizotoa leo hii kata 21 zinategemea hospitali hii kwa kazi ambayo umeifanya. Vijiji vya 91 vinapata huduma katika hospitali hii, vitongoji 770 vinapata huduma katika hospitali hii.
Leo hii Mheshimiwa Rais umezindua hospitali ya wilaya. Sisi Tanga tulikuwa na hospitali mbili tu za wilaya katika kipindi chote cha miaka 60 ya uhuru. Umeingia madarakani Mheshimiwa Rais, ndani ya miaka 4 umetujengea hospitali katika halmashauri zetu 11, sio tu katika wilaya lakini mpaka kwenye halmashauri zetu za wilaya.
Tulikuwa na kilio kikubwa sana cha maji, lakini mama yetu tukakuomba ukatushushia miradi miwili mikubwa, mradi wa miji 28 na mradi wa Segera Kabuku. Miradi hiyo inaleta ongezeko la maji ya lita milioni 5 kutoka kwenye lita milioni 1.
Mheshimiwa Rais, sisi Wanahandeni hatuna cha kukulipa isipokuwa mwezi Oktoba. Mwezi Oktoba kama uchaguzi utafanyika mwezi huo, sisi tutakulipa kwa wingi wa kura ndani ya boksi. Kura zako amekuonyesha hapa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya.
Kutoka katika ziara hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hapa eneo la Mkata wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.